Tushukishe hii bei ya unga ndio watu waweze kuwa at least wakati tunaendelea kutengeneza the long term plans.
Ni ahadi ya Rais Uhuru Kenyatta Jumamosi, ahadi ambayo utekelezaji wake unasubiriwa na mamilioni ya wananchi wanaoendelea kuandamwa na makali ya gharama kubwa ya maisha kutokana na bei ya juu ya bidhaa muhimu. Ni ahadi ambayo imepewa uzito na msemaji wa Ikulu Manoah Esipisu ambaye amesema kuwa waziri wa fedha Henry Rotich atatuma mapendekezo ya kustiri wananchi dhidi ya makali hayo kwa bunge pindi litakaporejelea shughuli zake mnamo siku ya Jumanne.
Through the National Treasury, the President will send to Parliament fresh measures in a supplementary budget to address the challenges of food security as well as other cost of living issues.
To ask Parliament to give him the permission to reallocate certain funds.
Mapendekezo ambayo naye kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Aden Duale anasema yatategemea mswada wa kifedha na bajeti ya ziada ya awamu ya pili. Na akizungumza na runinga ya Citizen kwa njia ya simu akiwa Arusha nchini Tanzania, waziri wa fedha Rotich ameahidi kutoa maelezo ya jinsi ya kufanikisha mikakati lengo atakaporejea, duru kutoka Ikulu zikiarifu kuwa huenda mapendekezo hayo yakatekelezwa juma lijalo.
So government must come out with measures, temporary measures. They can decide to waive serious taxation measures on the industries that deal with this matter.
Aliposoma makadirio ya kifedha bungeni mwishoni mwa mwezi Machi, Waziri Rotich aliahidi kuwa ushuru wa mahindi na ngano ungepunguzwa ili kupunguza bei ya bidhaa kama unga. Hilo hata hivyo halijatekelezwa kufikia sasa, udadisi wetu ukibaini kuwa unga ungali unauzwa kati ya shilingi 150 na 190 kwa kilo mbili. Na huku serikali ikijitahidi kuhakikisha bei hiyo inashuka hadi shilingi 115 kwa kilo mbili, Duale anasema huenda mikakati iliyowekwa ikachukua muda kuanza kunufaisha wananchi. Joseph Njane, Nipashe Jumapili.